Nianze. Anti, mambo?
Poa niambie.
Uko vizuri?
Tushasalimiana Kinsalea. Napenda.
Mwezi umeupokeaje mpaka unaumaliza vipi?
Walai shehe, sisi kwanza nimepata nguvu sana baada ya kusikia maneno yako,
Kiukweli nimepokea vizuri. Mimi binafsi, mimi ni Mkristo.
Ndio.
kwa sababu yametukumbusha kwamba sisi ni kioo cha jamii, lakini pamoja na kwamba ni kioo cha jamii, tunaweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini huwa napenda kusapoti kwenye dini kwa sababu naamini dini zote mbili kwamba wote tunaabudu Mwenyezi Mungu. So na kusapoti. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa namsindikiza shoga yangu hapo kufunga na nini na nini.
Kwa hiyo
Shoga yako, eh?
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kiukweli.
tumepata neema ya kupata mawaidha kama haya mazuri.
Kweli eh? Okay. Vitu gani hasa hasa ulikuwa umebadilika sana kwenye mwezi mtukufu kwa vile umemfuata shoga yako, labda pengine na mume, baba mtoto wako?
Nadhani ni wakati wa sisi ambao tuko kwenye sekta hii kujiwekea akiba ya mbele, kwa sababu hakuna anayejua.
Kwanza mavazi. Huwa sivai mavazi ambayo naweza kuvaa muda ule wa kawaida. Pili, huwa najistiri hata kama siku sijafunga, lakini najistiri kula kwa sababu ya wenzangu pia.
Haya maneno ambayo ameongea shehe leo nimeyafurahia, yameniingia. Nadhani nyinyi waandaaji wa hizi kazi za filamu na
Tatu, mengi tunakuwa nimeacha huko chini chini.
Haujawahi kujaribu labda nawe ukaona ngoja na mimi nifunge leo?
series mna wajibu mkubwa sana wa
Funga, nafunga.
Umefunga. Mwezi umefunga ngapi?
kujiwekea akiba.
I'm not sure, lakini nimefunga. Yaani ninapoweza siku naamka nafunga, siku nyingine hivyo.
Inaweza kuwa hapa duniani, lakini akhera ni muhimu zaidi.
Okay, niliona interview Kusa anasema hata ukimchiti na wanaume 100 yeye atakupenda.
Sasa kabla sijamkaribisha katibu mtendaji wa bodi
Wewe wanawake wangapi akichiti?
Hata 200 wakufa na kuzikana.
ya filamu, ningependa
Kweli.
Yeah.
kuwashukuru waandaaji wa hafla hii ambayo imetukutanisha sisi wote wadau, lakini pia na watoto yatima.
Kuna hii story, hebu leo izungumzie. Wamekuwa wakiongea sana mtandaoni pia kwenye baadhi ya vipindi wakikuhusisha wewe na Video wa Millard Ayo. Hii imekaaje?
Wao ndio wamejisikia kuongea, kwa hiyo siwezi kuongea kitu ambacho mtu amejisikia tu kuongea.
Wamefanya jambo kubwa ambalo limeweza kutukutanisha hapa,
Mimi ningekuwa na mahusiano ningetangaza mahusiano yangu ni haya, ila yao wameamua kunipa basi wanipe.
na mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu kazi ambazo wanaendelea kuzitoa zizidi kuwa nzuri.
Haijalizua tafrani lolote kwenye mahusiano yako ya sasa hii story?
Lakini kwa wenzangu wote ambao wamekubali mwaliko,
Mimi na mume wangu huwa tunaangalia sisi tunaona nini katika mapenzi yetu na hatuangalii watu wanasema nini.
kwa sababu tunapokuwa kwenye siku za mwisho namna hii za mfungo, mialiko inakuwa mingi.
So sijawahi kugombana na mume wangu kwa sababu ya mtandao. Hata mimi au yeye, linapotokea kitu kwenye mtandao usitegemee kabisa eti ndani tusilale kwa sababu mtandao umesema.
Kwa hiyo wangeweza kwenda sehemu nyingine na wasije hapa kujumuika nasi. Nawashukuru
No.
Lakini una urafiki na Video wa kawaida wa kuchat, kupigiana simu?
sana kwa kuitikia wito huu. Wenzetu waliotualika watapata moyo mkubwa sana wa kutualika wakati mwingine.
Hapana, namjua kama ninavyokujua wewe, mambo poa hivyo. Yeah. Kama leo waseme nimelala na Saleh.
Na mimi niwaombe tu
Yeah.
Sawa.
tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na atujalie,
Labda baada ya kutokea hichi kitu au kumcheki Video, bwana wewe nakuheshimu, mbona imekuwa hivi? Kuna nini kinaendelea?
lakini tukumbuke kwamba tuna kazi ya kufanya hapa duniani.
Siwezi. Ndio maana nimekwambia ni vitu ambavyo vimeongeleka mtandaoni, so nimewaachia watu ambao wameongea, wao ndo wanajua kila kitu.
Kwa hiyo hiyo kazi tuifanye tupate mema
As long kwamba kwangu
Au ndo
siku ya Kiyama.
haijaleta tafrani, kwa hiyo siwezi kusema eti naifuatilia, that's it.
Sasa kwa kuzungumza hayo, nimejitahidi sana mimi lakini sikuongea kama mtu wa dini hivi.
labda Kusa alivyosikia hii, kuna kitu kazidisha ama kuna kitu kimepungua?
Sisi mapenzi yetu hayajawahi kuzidi wala kupungua kutokana na maneno ya watu.
Nimwalike hapa kwenye kipaza sauti aje
Yaani yalipo ndo yalipo.
Okay.
Yeah.
kuzungumza katibu mtendaji wa bodi ya filamu, kaka yangu, ndugu yangu
Mlioneshana, unaona Instagram?
Ili iwe nini?
Dr. Kiago Kilonzo, aje na yeye atuambie mawili matatu kutoka serikalini inshallah.
Ili tuwe tunawafaidisha kina nani? Yaani si hatuangaliagi chochote baby. Yaani kama ambavyo umeona wewe ukakosa kwenda kuongea naye, na sisi pia tunaona okay.
Huyu sasa ni shehe mwenyewe.
Ila kinapotokea kitu ndani kwetu, labda yeye amenifumania mimi au mimi nimemfumania yeye, basi tutaongea mimi na yeye. Lakini hatuwezi kuongea vitu ambavyo wameongea watu.
Si kwamba Mange alisema kuna amechafua hali ya hewa.
Kwa nini Mange kwani jamani? Sale tuache bwana.
Haikukushtua ile. Haikukushtua ile labda.
Kwamba
Kachafua hali ya hewa kuna demu, haikukushtua.
nakwambia sijai kushtuka na mtandao. Hata mume wangu hajawahi kushtuka na mtandao.
Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu,
Ni watu wanaamua kuongea, kwa hiyo wanaongea wao. So hata Mange akiongea na yeye si ni mtandao kama mitandao mingine tu.
Sawa, niliona umemwekea Nono anacheza wimbo wa jela mamake mdogo ile.
nimefurahi kuona hapa
Ile ilikuwaje ile?
Sasa alikuwa anacheza wewe, hujamuona?
Sheikh Mazinde, neno lako
Ili wimbo tu ulijiplay ama uliplay makusudi?
Hapana, mimi nimemkuta anacheza nikarekodi.
japo lilikuwa ni fupi, lakini tunasema umepiga mwingi.
Okay. Alafu pia ali appreciate Ruby naye alipost.
Neno hili vijana wachanga wanapenda sana kulitumia.
Alisema anaona raha kuona analeta faraja kwenye familia za watu.
That's nice.
Kweli eh? Sawa.
Meza kuu
Lolote alitaka kujiua na mwanamke mwenzako. Twende kuja upande wa mwanamke mwenzako.
ikiongozwa na Rais wa Shirikisho Sanaa Elia Mjata,
Alitaka kujiua kutokana na maisha.
Kwenye Ramadhani.
wapo wawakilishi kutoka Azam Sofia Mgaza,
Unamshauri nini?
As panic.
Unadhani nini ambapo vilipelekea
wapo wasanii
As panic.
kahisi anataka kujiua?
maarufu naona humu ndani,
Basi. Tumemaliza.
Kweli.
siwezi kuwataja wote, lakini kwa haraka haraka
Maisha ndo mdogo mdogo.
Tumalize wale ambao wanasema Video na anti, Video na anti.
Lunana, namuona Davina,
Tumalize na unamwambiaje?
Niwaambieje?
Chochote waambie.
Hapana, siwezi kuongea chochote, wao waendelee kuona vile wanavyoviona.
haya mwingine anakujua hapa, siwezi kumtaja, wengi tu.
Mimi fikiri unaniambia labda nimwambieje mume wangu, nimwambie.
Nakwambia mume wako anamwambiaje?
Nimefurahi kuona hapa na nimefurahi kwamba tumejumuika pamoja jioni hii, lakini nafahamu kwamba
Yaani mimi na yeye kufa na kuzikana. Yeye kasema mimi nikichiti na 100, yeye akichiti na 200 simuachi.
Umeongeza zaidi.
sio siku ya kuelezea jambo fulani, kuelezea historia fulani ambazo si rahisi kusema kwamba mwandaaji
Okay, anti, afu tena narudi tena kwako. Ile ambayo ilitokea juzi wakati watu wanapigana, Irene amepelekwa pale, alafu baadaye wakawa wanasukumana sijui Irene Uwoya, Lulu, Wema, wewe Kajala.
au
Ile ilikuwa ni nini?
kuwekeza pesa katika hilo eneo, na tulishatangaza mchakato na mchakato unaendelea.
Yaani sijui hata niseme nini, lakini kikubwa mimi sio msemaji wa ile group.
Kwa hivyo Sheikh Mazinde, usishangae siku
Yeah, so nadhani msemaji ataongea au Fanya interview siku moja na utajua ni nini.
Sawa, ulikuwepo kwenye ile tukio. Hebu tuelezee ilikuwaje, nani alikupigia simu, ulifikaje pale?
Ndio lile kama mlivyoliona.
Yaani kabla tukio halijatokea, nani alikupigia simu leo twende kwa Wema?
Ndio mwelezaji sasa atakuja kusema.
Mbona ulikuwa unaonekana huamui ule ugomvi? Kwa nini?
Imeshawekezwa, mwandaaji ameshalipwa chake,
Wapigane tu.
Lakini baadaye watu wakasema hapana, hii ni attention, kuna kitu kinatokea.
Hata sio wapiganaji, watu wenyewe kupigana wapigani. Ah.
Ni kiki kweli?
Lakini la pili ambalo nilikuwa napenda nielezee hapa ni
Sio kiki, walikuwa wanataka kupigana.
Baadaye ikawaje baada ya kutoka pale?
pongezi kwa
Tulivyomaliza tukaondoka nyumbani.
Nani alirekodi?
ya Kombolela kiongozwa na mdogo wangu
Sijajua mwenyewe. Ilirekodiwa bahati mbaya nadhani.
Bahati mbaya. Aya, after pale na nini ambacho kiliwafanya mkaweka karibu baadaye tukaona tena kwenye party ya Irene Uwoya?
vijana hawa ambao wana mahitaji maalum, wana uhitaji zaidi wa kupendwa na kuonyesha upendo.
Sijui alipatanishwa, sijui nini, sijui, lakini acha tumsubiri msemaji au ulikuwa unaona?
Wamekuwa wakitizama
Msemaji nani kwani?
Sijajua ka Steve au
kwenye televisheni, kuna sura ambazo wanaziona na wanatamani hata wazifikie, lakini nafasi kama hii wanakuwa wamekaa nao,
bado bwana atatangazwa msemaji ambaye atakuwa anatangaza kuhusu chochote ambacho kinaendelea na ile group.
Nasikia ile group ni ya mnajiita madada sita, si ndivyo?
wanakula nao pamoja, wanacheka nao pamoja, fursa nzuri sana. Lakini ni fursa hata
Hatujiiti, tuko sita.
Mko sita.
sisi pia kujiunganisha na watu ambao tuko nao,
Nasikia kuna baadhi ya wasanii wenzenu wa kike wanakuwa kama sasa wanajitenga na hata kama mkiwalika kwenye sehemu ambapo mpo nyinyi hawaji kwa sababu wanasema si washajitenga, wanajiita wako sita.
Sema Alima Yaya.
Hmm?
Utakuwa unamsema Alima Yaya.
Wala
Walifanya nini kikubwa mpaka hawajalika watu wengine ambacho saizi tuanze kukizungumzia?
wamejitenga.
Walifanya kitu gani?
Sijajua wanachokifanya, ndo wataelezea anti.
Sasa kwa nini useme kwamba yani sisi tunaona kwamba wametutenga au wakifanya jambo lao kwamba hatuwezi kwenda? Kwa lipi kubwa walilofanya?
Wanasema sasa watu weke wazi ambao wanasema mimi mwakilishi tu wa maneno ya watu.
Mimi sijaona wote walilofanya kubwa useme kwamba walialika watu na watu hawakwenda.
Eti.
Sijaliona.
Okay. Sasa kwa nini mkajichagua sita wakati tuna mastaa kibao Bongo?
Kuongea kwenye simu tu, lakini leo
Asi hatujaangalia mastaa, tumeangalia wale ambao tunahisi tunaweza kuwa group.
yupo hapa na amekaa pale masaa mawili haya, nadhani kwake ni kitu ambacho kikubwa sana, si rahisi kuyapata.
Kama ni mastaa mbona tuko wengi sana.
Kwa hiyo
Yeah.
Lakini group la watu sita bado ni chache, group kama le watu 10 hivi.
moment kama hizo
Hilo la kwako sasa anzisha. Letu sisi sita. Letu sita.
Leo ni watu sita.
10 sasa.
Sasa wenyewe wanasema mtandaoni wanasema wale sita wote ni viburi na majeuri, anti balaa Kajala balaa, Wema Kajala ni balaa.
Anzisha la.
Kuna ukweli wa hili?
Inawezekana. Labda na ndio maana tukawa sita. Kumbe wote tumefanana na tabia.